Kati ya kipindi kigumu kwa mwanadamu ni kipindi cha upweke, kipindi cha kukosa mwenza sahihi, kipindi ambacho unabaki peke yako. Unahitaji kupata mwenza sahihi lakini hupati kwa wakati. Kipindi hicho huwa ni kipindi kigumu sana. Unatamani upate faraja, unatamani upate mtu wa kushare naye mambo yako, wa kufarijiana naye, wa kuomba naye pamoja, lakini unakosa. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Mhubiri sura 4 mstari wa 9 ya kwamba afadhali kuwa wawili kuliko mmoja. Ina maana kubwa sana ya kwamba mnapokuwa wawili mnaweza kutiana moyo, mnaweza kufarijiana, mnaweza kushauriana, mnaweza kuinuana. Zaidi ya hayo, kuwa wawili ni afadhali zaidi kwa sababu mnaweza kutiana moyo mahali ambapo ilibidi uanguke au ilibidi uchoke. Mwingine atasema hapana, ni wakati wa kuendelea. Na wakati kama huu unahitaji kupata mwenza sahihi. Ikiwa uliwahi kuwa kwenye ndoa, hauko kwenye ndoa, unataka uingie kwenye ndoa, unasema Mungu naomba unisaidie nipate mwenza sahihi. Limekuwa ni hitaji lako lakini umekosa namna kuweza kufikia hapo. Ni kweli kabisa, mke mwema au mume mwema hutoka kwa Mungu, lakini kuna wakati ambao adui anaweza kuzuia, anaweza kuchelewesha, lakini anaweza kukuletea watu ambao sio sahihi ili uweze kupoteza mambo yako au kupoteza maono yako. Kati ya kitu ambacho kinaweza kuharibu future ya maisha nzima ni kumkosa mtu sahihi wa kuambatana naye. Ukikosa mtu sahihi wa kuambatana naye unaweza kupoteza maisha yako yote, lakini ukimpata mtu sahihi wa kuambatana naye basi utakuta mambo yako yanaenda vizuri. Unaweza ukawa ni shahidi pamoja nami. Kuna watu baada ya kupata wenza wao mambo yao yakawa mazuri zaidi, lakini kuna watu baada ya kupata wenza wao mambo yao yakaharibika kabisa kabisa kabisa. Hivyo ni vizuri kabla ya kuingia kwenye mahusiano, kuingia kwenye ndoa, ni vema kabisa ukamshirikisha Mungu, kwa sababu imani inatuambia kwamba mke mwema au mume mwema hutoka kwa Mungu, na kila aombaye kutoka kwa Mungu hupokea. Basi ingia kwenye maombi ya kuomba mwenza sahihi. Omba Mungu akukutanishe naye. Na kama uko kwenye mahusiano, unaona mahusiano sio sahihi, basi mwambie Mungu akusaidie na uweze kuendelea kuishi maisha matakatifu ili uweze kumpendeza Mungu. Na kukumbusha jambo hili, ndoa yenye maana na yenye baraka ni ndoa takatifu. Maana kimsingi tuna aina tatu za ndoa. Tuna ndoa ya kimila, tuna ndoa ya kidini na ndoa ya kiserikali. Ndoa ya kimila ni ndoa ambayo wanafamilia wanakubaliana kwa mahali kadhaa, kwa utaratibu kadhaa, watu wanakuwa ni wanandoa. Ndoa ya kidini ni ile ndoa ambayo mnawekwa madhabahuni, mnaunganishwa baada ya kutoka kwenye ndoa ya kimila inafuata ndoa ya kidini au ndoa ya kiimani. Mnawekwa kwenye madhabahu ya Mungu, ile madhabahu inawaunganisha. Na ndio maana Biblia inasema kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kutenganisha au asikitenganishe. Kwa hiyo ndoa hiyo inaitwa ndoa takatifu. Utakatifu wake ni kwa sababu kuna namna ambayo Mungu amehusika kukuunganisha, kuna namna ambayo Mungu amehusika kuwaweka pamoja. Na tuna ndoa nyingine ambayo ni ndoa ya kiserikali. Ndoa hii ni ndoa ambayo utaratibu wa serikali au utaratibu wa kisheria unafanya muweze kuunganishwa, na mnapounganishwa ndoa hiyo inakuwa ni ndoa ya kiserikali, wala si ndoa ile ambayo ni takatifu. Ni vizuri kumwomba Mungu akupatie ndoa takatifu na akupatie mwenza ambaye ataweza kuchukulia kwenye mazingira yote, mwenza atakayeweza kuchukulia udhaifu wako, mwenza ambaye utaweza kwenda naye pamoja, utaweza kushirikiana naye pamoja ili muweze kuona utukufu wa Mungu. Basi ikiwa unaamini na unahitaji Mungu afungue macho yako akukutanishe na mtu sahihi, unaweza ukakamata kidole chako hichi. Kamata kidole chako hichi kama hichi ninachokishika. Bwana Mungu, ninaomba na mtu huyu ambaye ameinua imani yake wakati huu anahitaji kukutana na mtu sahihi. Mwingine yuko kwenye mahusiano, hajui hatima ya mahusiano ni lini, maana amekuwa kwenye mahusiano kwa muda mrefu. Mwingine amekuwa akiingia kwenye mahusiano na watu ambao sio sahihi, wanamuumiza. Amekuwa na uchungu wa kuachwa, amekuwa na uchungu wa kucheleweshwa na kukataliwa. Mwingine kuna vizuizi vimeinuka, vinazuia hatima yake. Baba, kwa mamlaka ulionipa kama mtumishi wako, nafungua mpenyo wa kupata ndoa mtu huyu, nafungua mpenyo wa kukutana na mtu sahihi kwa jina la Yesu. Mwingine yuko kwenye mahusiano, anatamani Mungu kukutane nayo. Mwingine amewahi kuingia kwenye ndoa, roho ya taraka imemkamata, naiondoa kwa jina la Yesu. Na kuombea kwa mamlaka ya jina la Yesu, Mungu akusaidie, ayafungue macho yako, akukutanishe na mtu sahihi, mwenza wako ambaye Mungu alimkusudia kwenye maisha yako. Kila vizuizi vya kila namna ninaviondoa, roho ya hofu, roho ya uharibifu, roho ya kurudishwa nyuma, majini mahaba, toka kwa jina la Yesu. Maana wakati mwingine majini mahaba yanakuwa kama mke, yanakuwa kama mume, yanakuwa zaidi ya mke, zaidi ya mume, yanazuia usipate ndoa, yanazuia usipate mahusiano, nayaondoa kwa jina la Yesu. Ewe jini mahaba, kamatwa na kulipua kwa jina la Yesu. Natuma nguvu ya Mungu, moto kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu. Maroho ya kipepo, masubiana, makata, toka kwa jina la Yesu. Chomoka we pepo mchafu, acha mtu huyo apate mwenza sahihi.
Toka kila kizuizi, ondoka kwa jina la Yesu. Naondoa vizuizi vyote, vikuachie kwa jina la Yesu. Nafungua mpenyo wa kupata ndoa, nafungua mpenyo wa kupata ndoa. Mungu akutetee, Mungu akupe wepesi, vizuizi vyote toka, roho za uharibifu ondoka, na achilia kibali kwako. Pokea kibali cha Mungu, pokea kibali cha kupata ndoa kwa jina la Yesu. Mandoto mabaya, roho za kucheleweshwa, roho za kuonewa, kuachwa na uchungu na maumivu, na viondoa vyote, vikuachie kwa jina la Yesu. Malango yafunguke, malango yafunguke, malango yafunguke, malango yafunguke. Pokea ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea ufungulivu. Naita mwenza wako sahihi na kukutanisha naye mahali ambapo popote ambapo yupo, namuita kwa jina la Yesu. Nakataa watu kukuchelewesha, watu kukuchezea, watu kukupotezea muda, watu ambao tayari wana ndoa zao, na waondoa kwako na kuletea watu sahihi, na wavuta huko aliko, na mvuta huko aliko, mtu ambaye ni sahihi kwako, haijalishi uko wapi. Naita kibali cha Mungu ukakutane naye, nenda akakutanishwe naye, haijalishi uko wapi, na muondolea amani huko aliko, akutafute, mkutane kwa jina la Yesu. Mungu akukutanishe na ndoa ikatimie. Pokea neema kupata ndoa takatifu, pokea neema kupata ndoa takatifu. Nakataa ndoa za kipepo, nakataa ndoa za kishetani, nakataa ndoa za aibu, nazikemea kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie. Pokea kibali cha ndoa, pokea kibali cha ndoa, pokea kibali cha ndoa, pokea neema ya ndoa katika jina la Yesu. Naita kibali cha ndoa kwako, naita kibali cha ndoa kwako, kiwe kwako kwa jina la Yesu. Mungu akupe neema, akupe kibali katika jina la Yesu Kristo, iwe kwako kama vile tulivyoomba kwa jina la Yesu, amen. Mungu akubariki. Ongera kwa imani, ongera kwa ushindi. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, na hakika Mungu amekuhudumia, amekubariki na amekufungua. Naamini kabisa maombi haya yataenda kuleta baraka kubwa katika maisha yako. Unatamani uendelee kupokea vipindi vya kiroho, basi unaweza ukaingia YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa. Na kama uko YouTube wakati huu unabarikiwa na vipindi ninavyovitoa kila siku, unatamani uendelee kupokea vipindi kila ninavyovitoa, basi bonyeza alama ya kusubscribe mahali hapo ili uwe wa kwanza kupokea vipindi vya kiroho, na utakuwa umefanya jambo la maana zaidi, utakuwa umeifanya chaneli hii iwe sehemu ya maisha yako. Lakini wewe ambaye unatamani tuendelee kuwasiliana zaidi na nikutumie maombi na niwe karibu na wewe, basi unaweza kanitafuta kwa namba ya WhatsApp hiyo iliyoandikwa WhatsApp. Tafadhali, namba iliyoandikwa WhatsApp, nitafute kwa WhatsApp, andika jina lako, shida yako, na kama una ushuhuda Mungu amekutendea muujiza pia, karibu kwa namba hiyo. Mungu akubariki sana. TikTok andika Maombi ni Dawa, na usiache kunifollow ikiwa unabarikiwa na huduma ninayoifanya. Naamini kabisa Mungu ni mwema katika maisha yako, ataendelea kutendea na kufanyia mambo makubwa na ya ajabu. Ubarikiwe, uwe na wakati mzuri, wewe ni mbarikiwa katika jina la Yesu. Amen.